Asante kwa kuendelea kuwa nasi na kuchagua Mshike Mshike, wala haujakosea, huko mahala sahihi, na ni wakati sahihi wa kujuzana mengi yaliyojiri kwenye michezo na burudani. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia ya kuungana nasi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, X ama zamani Twitter, lakini pia Facebook pamoja na Instagram tunapatikana kwa jina la Azam TV TZ, lakini kwenye michezo usisahau kutufuata Instagram tunapatikana kwa jina la Azam Sports TZ, na huko unaweza kutuandikia maoni yako ambayo tutakuja kuyasoma hapo baadaye. Tuanze kujuzana yaliyojiri kwenye uga wa michezo sasa. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage amesema kuwa kusogezwa mbele kwa michuano ya CHAN iliyokuwa ifanyike kuanzia mwezi Februari mwaka huu kumekuwa na faraja ya kujiandaa vyema na michuano hiyo, ambapo katika hatua hiyo pia Rage alitumia wasaa huo kuzungumzia hatua ambayo klabu ya Simba imefika mpaka sasa, huku akiwa na matumaini makubwa ya klabu hiyo kufanya vizuri.
Katika Afrika wanaeleweka ni wazuri sana kwenye mambo ya riadha. Kwa hiyo ukiambiwa Kenya wamefanya vizuri hushangai. Sasa ukiambiwa Simba amequalify anaenda kwenye quarter final, huko ana rekodi nyuma nzuri ambayo inaonyesha kwamba timu ya Simba imekuwa ikifanya vizuri sana katika mashindano ya kimataifa pia, na ninavyowaona mwaka huu pia wamesajili vizuri, bado wana upungufu sio mkubwa sana kidogo, kama wataweza kupata striker mwingine mmoja au wawili, na vile vile kuangalia center back mwingine wa kuweza kuwasaidia Hamza na mwenzake cha Maron, itakuwa Simba iko imara sana. Mimi ninaweza nika predict kwamba hata quarter final watapita kirahisi, wala sina hofu hiyo.
Naam, Ismail Aden Rage, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba, akizungumza kuhusiana na mtazamo wake juu ya kile ambacho wanakifanya wekundu wa Msimbazi Simba kombe la shirikisho barani Afrika. Turejee nyumbani sasa ambapo klabu ya Azam FC imesema kuwa itauanza mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC kwa tahadhari kubwa, huku wakiamini kuwa kila timu imejipanga kutoa ushindani wa hali ya juu dhidi yao. Kwa upande wa kikosi hicho wamesema kuwa wapo tayari kuikabili KMC ambapo ndio mchezo wa ligi kuu ya NBC unaofuata.
Focus kubwa ni ya Azam Football Club ni ligi kuu na kombe la shirikisho la Azam Sports ambako tunajipambanua, tunatamani kupambana kuona kwamba tunaweza kusecure titles kwa namna gani kwenye hii michuano yote, kwa sababu targets tulizokuwa nazo obvious ni kupambana kwenye ubingwa wa ligi kuu na kupambana kwenye ubingwa wa FA. Utafanya vipi? Unahitaji maandalizi mazuri, unahitaji wachezaji ambao wako committed, lakini unahitaji mbinu za mwalimu ambazo zimevuka viwango fulani, kwa sababu ligi yetu ina walimu wengine wazuri, ina timu nyingine nzuri na mchezaji mmoja mmoja mzuri kwa kila timu ambayo tunakutana nayo. So tunaendelea kujiandaa, tunaamini kwamba tuko vizuri na hatuhofii kukutana na mtu yoyote huko mbele. Tutajitahidi kukusanya kadiri ambavyo inawezekana alama nyingi kwenye raundi hii ya pili ambayo hii ni do or die. Usipojipata vizuri, maana yake utapatikana wewe au utapatwa. Na sasa sisi hatuko tayari kupatwa, tuko tayari kupata hiyo nafasi kwa sababu tunatamani kucheza Champions League.
Naam, mara baada ya kulitazama hilo la Hashim Ibwe ambaye ni msemaji wa klabu ya Azam FC, tutazame lingine. Mara baada ya kutangazwa kwa ratiba mpya ya kurejea kwa ligi kuu ya NBC, mashabiki wa soka wameeleza namna ushindani utakavyoongezeka kutokana na kila timu kufanya usajili mzuri.
Kusema ukweli, ushindani umekuwa, hata vilabu hivi vya saizi ya kati navyo sasa hivi vinapambana. Simba, Yanga, Azam, sio rahisi sasa hivi kuchukua pointi kwa timu hizi ndogo. Pia nazo zimejizatiti, na hata unaona sasa hivi kwenye kusajili wanasajili wachezaji ambao kidogo wako na performance nzuri.
Kama unavyoona Yanga wametoka kwenye mashindano ya kimataifa, kwa akili yao yote wataiwekea kwenye mashindano ya ligi. Na sisi Simba tunasema kwamba pamoja hao wametoka kimataifa, sisi hatuwezi tukakubali hivi hivi wachukue ubingwa. Ushaona. Kwa hiyo tutapambana, kwa hiyo ligi itakuwa ngumu kwa sababu kila timu imesajili vizuri, kila timu inaonekana iko vizuri.
Ligi inaonekana itakuwa na ushindani, lakini wazingatie TFF waamuzi. Waamuzi wachezeshe kwa haki, tutaona burudani kwenye penati penati, offside offside. Lakini kama kinyume na hapo, waamuzi labda hela zao wanalipwa kwa wakati mwingine, basi nao binadamu wanaweza kurubunika na ligi ikawa mbaya, lakini ligi itakuwa mzuri, watu wamesajili vizuri.
Ligi itakaporejea, ligi itakuwa mzuri, itakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu vilabu vingi vimesajili wachezaji wazuri dirisha dogo.
Kwa hiyo kila timu imejiandaa vizuri msimu wa pili.
Ushindani ni mkubwa sana ushindanaji, kwa sababu kila timu sasa hivi imesajili vizuri sana. Kila timu imesajili vizuri na wachezaji wa ingizo jipya limeingia. Umeona bwana, kama unavyoona, kama sio wapenzi wa Simba kina Mpanzu kina nani, usajili utakuwa mzuri sana na upinzani upo.
Baadhi ya mashabiki wakitoa maoni yao kuhusiana na mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Muda huu niungane na James Samuel kuzungumza naye mawili matatu hasa kuhusiana na hayo ambayo tulikuwa tunayatazama hapo, na kubwa lilikuwa ni kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC ambao Azam FC watakuwa mzigoni dhidi ya watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni. James, mambo vipi?
Safi.
Safi, karibu bana. Ligi kuu ya NBC inatarajiwa kuendelea. Miongoni mwa michezo jana tumeangalia wekundu wa Msimbazi Simba wataanza na nani, vivyo hivyo pia kwa Yanga. Azam FC leo tumemsikia msemaji, wanajiandaa na mchezo dhidi ya watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni ambao sasa wananolewa na Kali Ongala ambaye aliwahi pia kuwa kocha wa Azam FC. Tutarajia ugumu ama wepesi kiasi gani kwa wote wawili kuelekea mchezo huu?
Ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu ukizingatia kwamba kwa nafasi ya timu zote mbili vile wanavyoshindania. Kwa Azam FC wanaiona nafasi ya kushindania ubingwa wa ligi kwa namna moja au nyingine. Mpaka saizi bado wapo kwenye title race, na mapumziko yaliyopita hapa yamewapa nafasi mwalimu kuangalia yapi mapungufu, usajili umefanyika. Kuna baadhi ya maeneo ameongeza watu. Tuna taarifa za kuongezeka mlinzi Zuzu kwenye eneo la ulinzi, lakini vile vile kuna taarifa za baadhi ya wachezaji kuachwa. Zidane Sereri kutoka Dodoma pia ameongezeka. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni boost up kwenye timu, lakini ni namna gani wamejiandaa weekend hii? Mwishoni Jumapili ulikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Mtibwa ambaye ni kinara wa ligi daraja la kwanza, na tumeona namna ambavyo timu ipo na maandalizi wameanza mapema. Kwa hiyo kuendelea kwenye huo mchezo inamaanisha ni mchezo mzuri na mchezo mgumu, lakini kwa KMC wapo na mabadiliko. Kwanza walimtangaza Kaliongala siku kadhaa kabla ya dirisha la usajili kufungwa la kufunguliwa na ligi kusimama, akakaa kwenye kiti kwa mechi kadhaa, lakini safari hii amepata muda na yeye wa kuboresha maeneo ya timu. Usajili wa watu watano kwenye kikosi, tukiona baadhi ya hao nyota yupo Shabani Idi Chilunda ambaye makuzi yake alianzia Azam FC. Kwa hiyo sio Kali peke yake, hata Shabani Idi Chilunda. Inawezekana KMC ikacheza na Azam, lakini kuna personal match pia ya Shabani Idi Chilunda kutaka kuprove kwa waajiri wake wa zamani, lakini Kali pia kutaka kuonesha kwamba mimi nawafahamu vizuri, au ubora wenu ni upi na mapungufu yenu ni yapi.
Naye pia anajua dhidi ya waajiri wake wa zamani. James, mechi ya kwanza wakiwa chini ya Molin, tunafahamu Molin ni muhafidhina wa mfumo wa kwamba tutaanzia nyuma, yani hata uje vipi tutaanzia nyuma, tubuild taratibu tuje. Azam alishinda goli nyingi sana na alivyoshinda ilikuwa ni katika mfumo ambao wakati wanaanza akiwa pressure anawadispossess anafunga.
Nne.
Leo hii kocha ni mpya, tutarajie pengine kitu cha tofauti na pengine mechi yenye upinzani mkali kuanzia kwenye mfumo wa uchezaji, kwa maana style of play, sio?
Tayari Kali Ongala sio mwalimu, inamaanisha hata falsafa inabadilika kwa kiwango kikubwa. Hata Kali Ongala alivyokuja kwa ule muda mchache alifanya baadhi ya mabadiliko kwenye timu, ikiwemo kuwahamisha nafasi baadhi ya watu. Mtu kama Pasco Musa wakati yupo mwalimu alikuwa anamtumia kama kiungo wa ulinzi. Wakati huo yeye alivyokuja amemtoa pale kwenye kiungo wa ulinzi, amemrudisha kama center back, nafasi ambayo ni eneo lake la kimsingi. Na kama una kumbukumbu nzuri kwenye ile mechi, miongoni mwa makosa kadhaa kwenye ile pressing ambayo alikuwa anaifanya Azam, Pasco Musa miongoni mwa watu ambao walinyang'anywa mipira kadhaa na ikafika kule wakaenda kufungwa. Hiyo nimekupa tofauti tu ya Mwalimu na Kali Ongala. Lakini vile vile Kali Ongala anafahamu idadi kubwa ya wachezaji wa Azam pale, alikuwepo pale, anafahamu strengths zao na weakness zao. Kwa hiyo hiyo inawezekana ikawa ni moja kati ya kitu ambacho anaweza akataka kwenda kukitumia, kwamba kama tunataka tupush, hebu twende tupush kwa kiwango hiki. Kuna mtu labda ukimfanyia safari mara mbili mara tatu hawezi kuhimili kuja mara zote hizo. Kuna weakness tu ataonyesha, tunaweza tukaenda tukaitumia. Lakini kwa usajili walioufanya KMC inamaanisha wao wanaweza wakawa na silaha zao wamezificha kwa hivi, tofauti na Azam FC ambayo sajili walizozifanya unaona labda Zuzu peke yake, lakini Sereri huoni kama anaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza na kwenda kufanya mabadiliko.
Bana, shukrani sana James, pasi na shaka tutapata wasaa pia kujadili mengi zaidi.
Asante.
Ni James Samuel akizungumza naye akitupa uchambuzi mdogo kuhusiana na mchezo ambao utapigwa hivi karibuni baada ya kurejea kwa ligi kuu ya NBC baada ya mapumziko ya muda mfupi. Muda huu tuangalie kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii na hasa swali ambalo tuliuliza na namna ambavyo umeshare nasi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Swali lilikuwa linauliza, kuelekea kurejea kwa ligi kuu ya NBC mwezi Februari, je, umejipanga vipi kuhakikisha chama lako linamaliza nafasi za juu?
Swali alikuwa anauliza hivyo, tuangalie majibu na kile ambacho umetuandikia kupitia kurasa zetu kama mdau wetu wa muhimu, tukianza kwa kutazama moja kati ya kurasa ambazo mara nyingi huwa tunapita huko na sasa ni Facebook. Innocent Silverio yeye anasema sisi kama Simba Sports, ili kuhakikisha tunabaki nafasi za juu ni kupambana kwa kila mchezo uliopo mbele yetu kuanzia tarehe 2 pale Ali Hassan Mwinyi Tabora na michezo mingine iliyosalia katika duru ya pili. Kila laheri timu yangu. Lakini Namala Joas Junior yeye anasema wa Karagwe, anasema binafsi chama langu la Yanga baada ya kufeli michuano ya klabu bingwa, sasa macho yote ligi kuu ya NBC na itafanya vizuri katika kutetea ubingwa huo. Lakini Yohana yeye anasema wa Mufindi Iringa, kama shabiki na hakikisha natoa support kwa timu yangu ya Yanga ifanye poa na itafute na itufute machozi Machi 8, gusa achia twende NBC. Haya, hiyo ni kwa upande wa Facebook. Tuangalie pia ukurasa mwingine na sasa ni Instagram. Huyu anaitwa Sekeli Junior anasema mimi na imani timu yangu ya Yanga itafanya vizuri na kuchukua ubingwa kwa kuwa haina mashindano ya kimataifa, hivyo nguvu zote zitaelekea kwenye ligi kuu. Lakini Noeli Chambua yeye anasema kwa sababu mimi ni mwana Simba damu damu, kilichobaki ni kulipa sapoti chama langu kwa kwenda viwanjani na kulipia kisimbuzi cha Azam TV ili niendelee kula burudani. Lakini Mchina Turubai Tanzania yeye anasema sisi kama Simba lengo letu ni moja, kuwa kama ulivyo msimamo wa ligi kuu NBC, tukiwa tunaongoza basi lengo letu ni kuhakikisha tunamaliza tukiwa tunaongoza ligi. Hiyo ni kwa upande wa Instagram na hayo ni baadhi tu ya maoni ambayo wadau mbalimbali wametuandikia kupitia kurasa zetu. Unaendelea kufuatilia Mshike Mshike, usiondoke.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Asante kwa kuendelea kufuatilia Mshike Mshike. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo. Wachezaji wa zamani wa klabu ya Yanga Stefan Musika pamoja na Mohamed Hussein Machinga wametoa maoni yao baada ya hivi karibuni klabu ya Yanga kushindwa kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Aro angalia mpira, waliona kabisa Yanga ni timu ambayo tulikuwa tunacheza, lakini ikaonekana kama hatutafuti ushindi wala kushinda, sababu toka dakika ya kwanza ilionekana kabisa wachezaji hawakuwepo mchezoni, walikuwa wazito tofauti na watu walivyokuwa wanategemea. Kwa hiyo nafikiri, sijui waliamka vipi, lakini timu nzima haikucheza vizuri, hawajafanya mabadiliko makubwa. Kwa hiyo mwalimu timu anaijua na ameongeza huyo mtu mmoja, ameona mapungufu yako wapi. Kwa hiyo kama ameongeza mtu mmoja, ujue mapungufu hamna kwenye timu. Kwa hiyo nafikiri watafanya vizuri. Asante.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sehemu ambayo tumefikia, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kwenye matokeo matatu lazima ukubali ukiwa kama mwanamichezo. Sisi lengo letu lilikuwa ni kufuzu, lakini Mwenyezi Mungu hakutujalia. Kwa hiyo tumepata draw, tumetoka kwenye mashindano. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa sasa hivi ni kujipanga, kuangalia baadaye tutafanya nini. Na kwa sababu tunarudi kwenye ligi, kwa hiyo nguvu zetu sasa zote tumeziweka kwenye ligi, tucheze, tupate ubingwa, mwakani tuendelee tena na mashindano ya kimataifa. Ushindani kwanza ni mkubwa, na kweli sasa hivi vilabu vingi kweli vimesajili vizuri kwenye hili dirisha dogo. Na sisi Yanga kama Yanga wamejipanga na kweli na wao wamesajili. Kwa hiyo mimi nategemea mwalimu atafanya kazi yake na viongozi wamefanya kazi yao, kwa hiyo tutegemee matokeo mazuri.
Ni wachezaji wa zamani wa klabu za Yanga wakitoa maoni yao kuhusiana na performance ya kikosi hicho ligi ya mabingwa. Tutazame lingine kubwa ambapo mashabiki wa klabu za Simba na Yanga pamoja na Azam FC wameweka wazi hisia zao juu ya ushiriki wa klabu za Tanzania katika michuano ya kimataifa, huku wakizitakia kila laheri timu hizo katika michuano mingine.
Kwa ushiriki wa Simba na Yanga katika michuano yetu ya Kafu tumeshiriki vizuri, japo Yanga alifanya vibaya mzunguko wa kwanza, lakini baadaye mechi za mwisho kaendelea kufanya vizuri. Ni mchezo tu kutolewa, lakini alishiriki vizuri, kashindana na kashindania, ila kutolewa ni moja ya mchezo. Ila na nikizungumzia kuhusu timu yangu ya Simba hadi ya sasa hivi kama unavyojua, japo kombe lile tumeenda tu, lakini sio kombe letu hasa, ni klabu bingwa. Umeona, lakini hata hivyo tutashindana.
Kwanza kabisa bana, nianze kuwapongeza watani wetu bwana wa jadi Simba Sports. Kiukweli wao hawajatuangusha, ila sisi wenyewe Yanga Afrika ndio hivyo tu tumeteleza kwa bahati mbaya, ila tupo kwa sababu ya kujipanga kwa sababu ya msimu ujao. All in all ndio hivyo tumeshatoka, Ila sasa ninachowaomba watani zetu ili kombe walichukue, kwa sababu sisi tulipofika miaka ya karibuni tumecheza mpaka fainali. Kwa wao wakicheza hiyo robo wafike nusu fainali na ikiwezekana wacheze fainali na walilete kabisa hapa kwetu. Hapo mimi ndo nitawapongeza zaidi.
Ukiangalia ki information ambayo nchi yetu mpira wa sasa hivi mpira umekuwa sana. Umeona bwana, kwa timu zote zote, japokuwa timu moja imefanya vibaya, lakini tumejitahidi yani. Umeona bwana, kwa mfano kama Simba inavyocheza sasa hivi inaweza katupa matumaini ya kusonga mbali.
Zote timu mbili zilijitahidi. Yanga alicheza vizuri, lakini haikufanikiwa kutinga hatua inafuata. Lakini Simba akafanya vizuri zaidi kwa sababu kacheza hesabu zake vizuri na hatimaye kapata matokeo mazuri ya kufika robo fainali. Kwa hiyo yote na yote tunaomba tu ndugu zetu Yanga asikate tamaa vile vile.
Kwa hiyo mashindano haya yalikuwa ni mazito sana kwetu, japokuwa tulienda vizuri, tulipiga mahesabu vizuri, ila mechi ya mwisho tukashindwa kumalizia lile swala, lakini naamini tunarudi kwenye ligi kuu. Hii ligi kuu naamini tutajizatiti vizuri, tutaweza kutetea ubingwa wetu na tutaendelea vizuri na tunaamini ubingwa tutachukua.
Napenda kuwapongeza Yanga kwa hatua waliofikia, kwa sababu wamejituma, lakini bahati haikuwa yao. Lakini vile vile napenda kuwaambia viongozi wasibweteke. Viongozi wanapenda sana kujikweza. Viongozi wa Yanga wanazungumza mambo makubwa, lakini hawafanyi utekelezaji. Washirikiane na wanachama wao ili waweze kuibeba timu yao. Sisi Simba hatuna matatizo, tuko vizuri.
Baadhi ya mashabiki hao wakitoa maoni yao kuhusiana na vikosi hivyo tajwa. Tuwatazame Coastal Union sasa, ambapo kocha wa kikosi hicho Juma Mwambusi amesema hajaridhishwa na nafasi waliopo katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, hivyo anaendelea kukinoa kikosi chake kimalize nafasi za juu. Mwambusi ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na Mshikemshike baada ya kumalizika kwa mazoezi yao yaliyofanyika kwenye uwanja wa Disuza. Mariam Shedafa alikuwa miongoni mwa waliohudhuria mazoezi hayo na hii ni taarifa yake.
Baada ya mapumziko sasa, wagosi wa Kaya Coastal Union rasmi wameanza kambi ya kujifua kuelekea mchezo wao na JKT Tanzania.
Tuna kikosi cha wachezaji ambao wachache wapya na wachache waliokuwepo zamani wapo. Kikubwa ni kwamba bado tuna ile kuweseka wanasema, kwa sababu ligi ilikuwa iko mbele alafu ikaja karudishwa nyuma. Kwa hiyo unapompa mchezaji mapumziko alafu baadaye unamwambia una cut off, hujui sasa alikuwa amejiacha namna gani katika hizo siku mbili tatu ulizomwacha. Kwa hiyo tuna haja ya kukaa vizuri na wachezaji kisaikolojia na tuwatengeneze, tuwarudishe sasa kwenye competitive sasa mind kwamba tunaenda kucheza na mchezo wetu wa kwanza unaojulikana na JKT ni mchezo mgumu, lakini vile vile mnatakiwa tu maandalizi hayo. Siku chache tunazo, lakini tujiandae sasa kuweza kuhakikisha tunaenda vizuri kuiendea hiyo mechi ambayo iko mbele yetu.
Nimezungumza na baadhi ya wachezaji nao wakaeleza maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Si haijatuathiri sana kwa sababu si ni wachezaji na tunapambania klabu yetu ya Coastal Union, so tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo ratiba ya kugeuka sisi haijatutoa katika malengo yetu. Nadhani ni FIFA wenyewe wameamua hivyo, so sisi tuko katika malengo yetu ya kupambania timu. Kwa hiyo ratiba haijatuathiri kabisa kwa sababu sisi ni wachezaji na tunapambania timu, so tumejiandaa vizuri.
Kwa hiyo wapenzi na mashabiki na wapenzi wa mpira pia watarajie mambo mazuri kutoka kwangu na kutoka kwa timu kiujumla. Niliwahi kufanya mazuri kiasi kwa season iliyokuwepo hapa kama under 20, kwa hiyo watarajie makubwa zaidi ya yale.
Klabu ya Coastal Union pia imefanya usajili mdogo na hawa ni baadhi ya wachezaji ambao wameingia katika kikosi.
Katika usajili wetu ambao umefanyika wa takriban wachezaji 9, ukijaribu kupitia majina ya mchezaji mmoja mmoja utaona ni wachezaji ambao kweli ni wa kimkakati. Kwa mfano kama vijana kama kina Sabri Kondo ambao ni vijana ni upcoming kwa sasa, ndio wanataka waionyeshe nchi wana kitu gani katika miguu yao. Wachezaji kama kina Gustavo ambao hawakupata platform nzuri za kuweza kutumia vipaji vyao, sasa wanarudi tena kwenye klabu yetu kwa ajili ya kuonyesha kile walichonacho. Wachezaji kama kina Kinyunyu, Mgaya Hamisa Ali, huyu ni kinda wetu ambaye alikuwa hapa under 20 akaenda Uarabuni, amefanya aliyoyafanya makubwa huko, sasa anarudi kuonyesha Watanzania ana kitu gani katika mguu wake.
Malengo ya klabu ya Coastal Union ni kuhakikisha kwamba inamaliza msimu ikiwa kwenye nafasi nzuri. Mariam Shedafa, Azam News.
Idara ya masoko ya Azam FC inaendelea na mpango kazi maalum wa kuhakikisha inawanasa mashabiki wapya nchi nzima na kuwasajili kupitia mfumo maalumu wa kidijitali kwa kuwapatia kadi maalumu za klabu hiyo.
Tumeweza kuitumia migodi ya Azam TV na imeleta faida, kwa maana migodi yote ile ya Azam TV iliyokuwa Tanzania nzima tumeweka mashine zetu za kisasa ili kila Mtanzania aliyokuwepo Mwanza, aliyokuwepo Mbeya, aliyokuwepo Morogoro, akitembelea tu migodi ya Azam TV ile anaweza kusajiliwa na kadi ya klabu ya Azam FC. Lakini sio hivyo tu, idara ya masoko inapokwenda kwenye kampeni zake mbalimbali, tumeweka utaratibu ambao mara nyingi tunauonyesha kwenye social media zetu, kwenye TV kwamba lini tunawasajili grupu lipi. Lakini kubwa zaidi tutuambie fans wa klabu ya Azam FC, tulikuwa na training ya kufanya training ya wale watu ambao watakuwa wanafanya kazi ya kuwasajili. Ilifanyika training leo katika kuhakikisha kwamba kuwapa nguvu na uwezo wa kuweza kuzitumia mashine zetu hizi za kisasa ili wanapoenda kukutana huko na fans waweze kuwasajili bila changamoto lolote.
Kwa mujibu wa kadi zetu sasa hivi tumetaka kuanzisha kwa ajili ya usajili tena pale Zanzibar kwa mara ya pili, na sasa hivi patakuwa na usajili wa kuendelea ndani ya ofisi yetu pale Michezani Mall Zanzibar. Kwa hivyo wale ambao mashabiki wetu ambao bado hawajasajiliwa wajivute kwa wingi, wakaribie pale Michezani, tutawasajili ili wawe membership wetu na washabiki wa kweli, kwa sababu kila mshabiki lazima awe na kadi. Bila mshabiki kuwa na kadi atakuwa sio mshabiki wetu wa kweli. Kwa hiyo tunataka washabiki wote waje warejiste pale Michezani Mall, kila mtu apate kadi yake ili tujiandae kwa mechi zinazofuata, tujikusanye pamoja na tuende pamoja kwenda kushangilia timu yetu.
Lakini naomba sana Tanzania nzima at least tujitahidi sana tuwe na kadi kama hii niliyoishika mkononi kwa niaba ya kila mshabiki, kwa yule ambaye mkereketo kwenye klabu ya Azam at least ajitahidi awe na kadi kama hii ili kujipatia utambulisho mkubwa, kwa sababu tuna mechi ya ufunguzi, ligi itakayofunguliwa Azam dhidi ya KMC. Tunawaomba sana mashabiki mjitokeze kwa wingi. Kwa wale ambao mtashindwa hata kuja uwanjani, at least kuna vituo vyetu ambavyo tumejikita sana ambavyo vinatoa hizi kadi hizi. Kwa hiyo naombeni sana tena sana mjikite katika kusajili hizi kadi ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi.
Naam, Azam FC hao wakiendelea kujikusanyia mashabiki kule kanda ya Ziwa. Bali hapo tutazame lingine kuelekea mchezo wa ligi kuu NBC utakaozikutanisha Fountain Gate FC dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Februari 6 mwaka huu katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Wenyeji wamesema wapo katika maandalizi kabambe. Afisa habari wa kikosi cha Fountain Gate Isa Mbuzi amezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Simba yanaendelea vizuri kwa sababu imekuja kwenye kipindi ambacho tumepata mapumziko ya kutosha. Tumepata benchi jipya la ufundi ambalo tayari limepata nafasi ya kukaa na wachezaji na linaendelea kukaa na wachezaji mpaka kufika kwenye mchezo huo. Kwa hiyo sisi tunaamini ni siku ya mapinduzi, ni siku ya kwenda kutengeneza historia, ni siku ya kwenda kuwafurahisha watu wa Babati, ni siku ya kwenda kumsimamisha Simba kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa. Tunafahamu mchezo hautokuwa mwepesi kwa sababu kuu mbili. Moja, tunacheza na timu ambayo inaongoza ligi, lakini mbili, tunakwenda kumvaa Simba tukiwa tuna benchi jipya la ufundi ambalo lenyewe lina falsafa yake. Kwa hiyo ugumu wa mchezo utakuwa ni kwetu sisi pamoja na upande wa Simba, kwa sababu ile Fountain Gate ya Mohamed Omar Muya kwa sasa haipo, na sasa ipo Fountain Gate ya Robert Matano, kocha la Makombe, pamoja na Amri Saidi Stam, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa na timu zingine nyingi za hapa nyumbani Tanzania. Tunachokiamini, alama tatu zitabaki nyumbani.
Isa Mbuzi, afisa ya habari wa Fountain Gate FC. Ligi kuu ya wanawake imeendelea leo kwenye uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa kikosi cha wanawake kwa maana ya Simba Queens imeifunga Mlandizi Queens mabao 11-0. Hassan Mvula anaarifu zaidi.
Baada ya jana Yanga Princess kupata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Bunda Queens katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake, ligi hiyo imeendelea tena leo ambapo Simba Queens imeiangushia kipigo cha mabao 11-0 timu ya Mlandizi Queens kutoka Pwani, zikicheza kwenye uwanja wa KMC Complex uliopo Mwenge ukiwa unamilikiwa na manispaa ya Kinondoni. Simba Queens iliutawala mchezo huo kwa muda mrefu na kuonekana kuwa wa upande mmoja. Mabao ya Simba Queens katika mchezo huo yamefungwa na Aisha Juma, Ruth Ingosi na Precious Christopher, huku wachezaji Asha Jafari na Gentrix Shikangwa wakiibuka vinara kwa kufunga mabao matatu kila mmoja. Katika michezo mingine, ligi kuu ya wanawake iliyochezwa hapo jana, ukiachana na mchezo wa Yanga Princess, JKT Queens imeifunga Alliance Queens mabao 4-0, huku Siasia ikitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Fountain Gate Queens. Gates Program ikifungwa mabao 4-0 na Mashujaa Queens. Mpaka sasa katika msimamo wa ligi hiyo, Simba Queens inaongoza ikiwa na pointi 28 katika mechi 10 ilizocheza, huku JKT Queens ikishika nafasi ya pili ikiwa na pointi 23 katika mechi 9.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi na huu ni Mshike Mshike. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo nimekujuza, likiwemo hilo la namna ambavyo soka la wanawake limeendelea kuwaka moto ama nyasi zinawaka moto pale KMC, na leo mtu kapasuka chuma 11. Unaweza kusema sio mpira wa miguu, lakini hiyo ni football na mtu amepasuka chuma 11-0. Huu ni Mshike Mshike na haya ni machache kati ya mengi ambayo tutakujuza sekunde chache tu zijazo. Klabu za Ken Gold na Tanzania Prisons zatoka sare katika michezo wa kirafiki uliopigwa hii leo kule jijini Mbeya. Endelea kufuatilia Mshike Mshike, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Huu ni Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kuangazia ambayo tunayo hii leo. Mashabiki wa Dodoma Jiji FC wameonyesha kuridhishwa na maingizo mapya ya wachezaji katika dirisha dogo la usajili lililofungwa Januari 15 mwaka huu, ambapo sasa wanaamini usajili uliofanywa utapandisha kiwango cha kikosi hicho. Klabu hiyo imewaongeza kikosini Abdi Banda kutokea Baroka FC Afrika Kusini pamoja na Mukrim Isa akitokea Singida Black Stars wakijiunga na Dodoma Jiji kwa kandarasi ya mwaka mmoja.
Sema kama umetosha, lakini kwa mwalimu umetosha, sababu sisi mashabiki tunaona kama haujatosha, kwa sababu sisi tunataka kushinda tu. Sisi tunatamani hata tungeotewa watu wakubwa, lakini kwa sababu ya bajeti ya klabu na ile pendekezo la walimu wameona labda wenyewe wanatosha kwa upande wao. Sisi tunasema ngoja tukaone wakatufanyie kazi. Sisi tunachotaka wakatufanyie kazi tuweze kupata matokeo, mtu akija pale asiondoke. Mtu akija pale asiondoke, tuweze kupata matokeo yaliyokuwa mazuri, tuweze kufikisha timu yetu katika nafasi ambazo nzuri, tuweze kuepukana na huu wasiwasi ambao tunao, sababu nafasi tulikopo haitoshi na kikosi tulichonacho. Haiwezekani Tabora yuko mbele, sisi tuko nyuma. Tunakosea.
Tukizungumzia maingizo mapya ya timu ni maingizo mazuri, sababu tumeingiza Mukrimu yule, tumemuingiza Banda kwenye safu ya ulinzi. Tulikuwa tunavuja, yani lazima tuwe wa kweli, kulikuwa kuna shida kidogo, lakini mwalimu kaona hizo sehemu zina matatizo, kazifanyia marekebisho. Na matarajio yetu ni timu kufanya vizuri, timu kufanya vizuri kuanzia mechi ya kwanza ya Pamba mpaka mechi zijazo, kwa sababu sisi kama kauli mbiu yetu kila mechi kwetu fainali.
Kwanza kabisa nipongeze benchi la ufundi likiongozwa na kocha wetu ambaye ninayemkubali na ninayemwamini Mecky Maxime kwa kuona mapungufu katika nafasi ya ulinzi. Kwa naruhusu magoli, kwa tunalaumu magolikipa wetu. Kwa kuna pengo katika namba 5 na namba 4. Tumepata watu Mukri na Banda ambaye atasaidiana na Onyango. Mimi nasema hivi, hapa Jamhuri watu waje Jamhuri waangalie mpira, atoki mtu.
Haya bana, baada ya hapo tutazame lingine. Timu ya Copco FC inayoshiriki kombe la shirikisho la CRDB inaondoka Mwanza usiku huu kuifuata klabu ya Yanga kwenye mchezo wa hatua ya tatu. Wakizungumza na Mshike Mshike baada ya kumalizika kwa mchezo wao wa kirafiki dhidi ya Pamba Jiji, kocha wa klabu hiyo Lucas Mlingwa na meneja wa timu hiyo Juma Kisuse wamesema maandalizi ya safari yamekamilika na wamewaomba wanamwanza wanaoishi Dar es Salaam kuwapokea na kuwaunga mkono kuelekea mchezo huo.
Tunaondoka na wachezaji 20 pamoja na viongozi 7 kwenda kucheza na Yanga, lakini matumaini yetu makubwa, tunaamini Yanga ni timu kubwa, ni timu ambayo kila mtu anatamani kucheza nayo. Kwa hiyo sisi tumepata nafasi ya kucheza na Yanga, kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ya wachezaji wetu kujiuza na kuweza kupata soko zaidi.
Maandalizi yetu ni mazuri, ndio maana leo tumeamua kucheza na Pamba kwa sababu ipo ligi kuu, tuweze kupata ladha ile ya Premier, sababu tunakutana na timu ambayo inacheza level moja na Pamba. Kwa hiyo tukasema tupate mechi ya kirafiki, tupime timu yetu ilivyo, basi tuone kwamba tunaenda kucheza na Yanga ili tufanyeje, ili tuweze kufanya vizuri.
Tukiendelea kutazama maandalizi kuelekea michezo ya kombe la CRDB, timu ya soka ya Kilimanjaro Wanderers ya mkoani Kilimanjaro itakayocheza mechi ya raundi ya tatu ya kombe la shirikisho la CRDB dhidi ya Simba Sports Club imesema inaheshimu wapinzani wake. Mkurugenzi mkuu wa klabu hiyo Laurent Kinabo amesema wamejiandaa vizuri kucheza dhidi ya Simba Jumapili wiki hii na wanataraji kupata uzoefu kutokana na uwezo mkubwa wa mpinzani wao.
Kitendo tu cha wachezaji wetu kuwa na nafasi ya kwenda kuingiza mguu mmoja na mchezaji mmoja wa Simba, naona hiyo ni fursa kubwa sana, kwa sababu kwanza kabisa inaweza kuwatengenezea wachezaji wetu confidence, inaweza kuwatengenezea wachezaji wetu hali ya kuona kabisa kwamba wana uwezo wa kutimiza ndoto zao kwa kupitia mpira wa miguu. Kama leo hii wameweza kucheza mechi kubwa, ina maana wanahitaji kujituma, wanahitaji kujiongeza nidhamu, wanahitaji kuongeza mazoezi ili siku moja na wao waweze kuendelea kuonekana kwenye ulimwengu wa mkubwa wa soka.
Haya, Kilimanjaro Wanderers hao watakuwa mzigoni dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mbali na hilo, tutazame lingine kubwa ambalo tunalo hii leo. Katika kujiandaa na mzunguko wa pili wa ligi kuu NBC, timu ya Ken Gold na Tanzania Prisons zote za Mbeya leo zimecheza mechi ya kirafiki katika uwanja wa Sokoine na kutoka sare ya bao 1-1. Lengo la mchezo huo likiwa ni kuviweka sawa vikosi vya timu hizo mbili mara baada ya kumalizika kwa zoezi la usajili wa dirisha dogo Januari 15 mwaka huu. Kakuru Msimu kutoka Mbeya alikuwa shuhuda kwenye mchezo huo.
Mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, kocha mkuu wa Tanzania Prisons Amani Josia akapata wasaa wa kuzungumzia kile alichokibaini ndani ya kikosi chake, huku akiwamwagia sifa kemkemu wapinzani wake.
Hii ni mechi ya kirafiki tu, na mechi ya kirafiki una address vitu ambavyo unataka kuviona. Vile nilivyotaka kuviona nimeviona. Vile vya kwenda kufanyia marekebisho nitavifanyia marekebisho. Vile vya kwenda kuimprove kwenye timu nitaenda kufanya improvement kwenye timu, lakini nadhani tuna positive way. Nimemwambia mwalimu pia tunaweza tukarudiana, kwa sababu tukirudiana nafikiri wanaweza kunipa testi ambao ni nzuri, kwa maana kwamba wasingeweza, hawawezi kucheza tena kama hivyo walivyocheza leo, kwa sababu leo tulikuwa tuko juu ya kwa kuona naamini kwa ukanda huu tunakosa timu za kupimana nazo, kwa maana kwamba at least hakuna timu nyingi za daraja la kwanza. Mbeya City unaona wako kwenye mechi zingine kule. Only timu ambayo iko strong unaweza kuona ni Ken Gold.
Lakini pia kwa upande mwingine, kocha Josia hakusita kugusia maboresho yaliyofanywa ya kuisuka upya Tanzania Prisons na kuwashukuru wachezaji walioachwa kwa mchango wao.
Nafikiri tumeongeza wachezaji wachache sana. Tumeongeza wachezaji watano tu. Wachezaji watano ni idadi ndogo, lakini pia nadhani wameondoka wachezaji wengi kwenye kikosi. Ukijumlisha na majeruhi zaidi ya wachezaji 10 wametoka kwenye kikosi. So tunajaribu kustabilize kuona tuweze kuipata balance ya timu ambayo tunaweza kuwa tunakwenda kwenye hii round ya pili. Maana wachezaji wengi, ukisajili wachezaji wengi kuna faida na hasara, namna ya kuweza kuwatumia na namna ya kuweza kuwaweka sawa. Lakini wachezaji hao wachache mimi naridhika kwa namna ambavyo tulivyo. Otherwise labda itokee tu shida nyingine. Lakini ninafikiri kwa kile tunachokitaka kinaweza kupatikana, kwa maana ya timu kusurvive tunaweza kupatikana.
Wachezaji Masudi Kabaye wa Ken Gold na Yusufu Athmani wa Tanzania Prisons wamewashukuru viongozi wa pande zote mbili waliotoa nafasi ya kuwakutanisha katika kipindi hiki cha mapumziko ya ligi.
Ni mazoezi mazuri ambayo tumeyapata na ni kipimo kizuri kwa sababu ni timu ambayo tupo katika level moja. Kwa hiyo tumepata mazoezi ambayo sisi kama wachezaji au kama technical bench wameona kipi ambacho wanaweza kukiongeza au kipi ambacho ni sisi ambacho tumefanya kizuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi imetuongezea kitu kuelekea katika raundi ya pili katika mechi ambayo inakuja.
Maandalizi yetu si yanaenda vizuri kama ambavyo mmeona kwenye mechi hapa, namna timu inavyocheza. Nadhani pia kwa watu ambao wanaifahamu Prison ilivyokuwa, wameona nini mwalimu anachokifanya. Na mimi pia mwenyewe binafsi kama mchezaji nafurahia kile ambacho tunakifanya, kwa sababu mwalimu mwenyewe anakuwa yuko proud na kile ambacho ametupatia watu wanakifanyia kazi. Kwa hiyo naamini mabadiliko yatakuwepo makubwa na haitakuwa Prison ile ambayo ilikuwa raundi ya kwanza.
Kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu huu, maafande wa Tanzania Prisons wa Jelajela wanashika nafasi ya 13 wakiwa na alama 14, huku Ken Gold wakishika nafasi ya mwisho wakiwa na alama 6 pekee. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mbali na hilo, tutazame lingine tulionalo hii leo. Mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA Lameck Nyambaya amewataka wadau mbalimbali wa soka mkoani humo kuanzisha mashindano mbalimbali ili kukuza soka. Nyambaya ameyasema hayo alipohudhuria mchezo wa robo fainali ya pili ya mashindano ya Kimji Ilala Super Cup yanayoendelea kwenye uwanja wa Garden Ilala. Naye diwani wa kata ya Ilala Sadi Kimji pamoja na wadau wengine wamesema kuwa mashindano hayo ya mwaka huu ya Kimji Ilala Super Cup yamekuwa na msisimko wa kipekee na kupongeza hamasa ya kukuza soka wilayani humo.
Kwa kweli imetoa burudani, timu zote zimeonyesha upinzani wa hali ya juu na mpaka dakika hii half time naona ni bila bila. Kwa kweli tuwapongeze timu zote ambazo zimecheza mechi na muonyesha ungwana wa hali ya juu na muonyesha nini maana ushindani na maana mpira.
Mimi ndoto zangu ilikuwa ni kuyafanya mashindano haya yawe mashindano makubwa, yawe yanazungumziwa katika kila sehemu ndani ya kata ya Ilala, lakini mwisho wa siku kwa sasa tunapoelekea naongelewa ndani ya Ilala, nje ya Ilala, kwa maana Dar es Salaam nzima na hata baadhi ya mikoa wananipigia simu kuonyesha ni namna gani mashindano haya yamewafikia. Na pongezi kwenu Azam Media.
Unapata nguvu kwamba yule mwenyewe akiwa kafika. Kwa hiyo mgeni rasmi ameshafika hapa. Cheleko la mwenye
Mashindano haya ni mazuri sana. Kwanza ni kuwakuza vijana wetu ambao wanachipukia na kuweza wakacheza mpaka ligi kuu hao. Kwa hiyo mashindano nimefurahi sana kuona Ilala sasa hivi inafufuka tena kimashindano.
Watoto wadogo ambao wachezaji ni wadogo wanaochipukia wanapata fursa za kuonekana, na hususan Azam TV wapo kama hivi wanapoonekana kwenye TV, itakuwa jambo la heri viongozi wa timu tofauti wakiwaona wadogo zetu wanapokuja kupambana hapa, wanaangalia wanacheza mashindano haya vizuri.
Baada ya kutazama mashindano hayo ya Kimji Cup huko, muda huu tutazame taarifa zile mbili za michezo ya kombe la shirikisho la CRDB ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa mzigoni dhidi ya Kilimanjaro Warriors, lakini pia usisahau kwamba Copco wao watamenyana na wananchi Young Africans. Karibu sana James. Mechi hizo mbili za kombe la shirikisho la CRDB zimekuwa pia na sasa hivi zinazungumzwa sana, watu wamemisi kuziona Simba na Yanga zikicheza, na hatimaye mwezi huu huu kabla tujaenda mwezi unaofuata tutashuhudia michezo hiyo, kwa maana kabla ya kurejea kwa ligi kuu. Simba watakuwa mzigoni dhidi ya Kilimanjaro, lakini pia Yanga watakuwa mzigoni dhidi ya Copco. Pengine tuanze kwa Kilimanjaro, wao wamesema kwamba wanatamani kujifunza zaidi kutokana na uzoefu ambao Simba nao. Maana yake ni kwamba pengine unaweza ukatafsiri kwamba wanaamini pengine safari itakuwa imeishia hapo, kwa sababu mechi wanaokwenda kucheza ni ngumu.
Kwenye mchezo wa ushindani dakika 90 zinaamua. Kuna vitu ambavyo havijawahi kudhaniwa vinawezekana, lakini kwenye mpira wa miguu vikatokea. Lakini ukipiga hesabu na ukiangalia kiuhalisia unaona kwamba Kilimanjaro Wonders wana haki ya kusema hivyo. Yani hii ndio ile ambayo ikitokea ndio inatokea story ya Daudi na Goliati.
Wanakwenda kujifunza.
Wewe na mimi wote tumesoma kwenye vitabu na maandiko. Yani ukisimuliwa mambo ya Daudi na Goliati unatengeneza picha kwenye akili yako.
Kabisa.
Ndio kama hiki kikiwa kija kutokea kwamba Simba anaondolewa na Kilimanjaro Wonders. Lakini ni platform nyingine. Hiki ndio mashindano pekee ambayo yanaweza kumkutanisha mtu ambaye anatoka ashiriki kwenye ligi rasmi, lakini ana uwezo wa kukutana na mtu kama bingwa au mtu ambaye ni noun kama Simba, kwa sababu Simba kwa sasa hivi sio bingwa wa ligi kwa sababu Yanga ndo bingwa mtetezi, lakini ni miongoni mwa top club hapa Tanzania. Kwa hiyo FA ama michuano ya shirikisho ndio ambayo inaweza ikatoa fursa ya timu kama Kilimanjaro Wonders kukutana na Simba pasi na mchezo wa kirafiki. Huu ni mchezo wa mashindano.
Copco vipi wao wanakutana na Yanga ambayo imetoka kujeruhiwa sasa hivi nguvu zote imehamishia huko?
Kwa jina Copco wao wana hatua kadhaa mbele ya Wonders kwa sababu msimu uliopita wao walikuwa wanacheza championship. Ni miongoni mwa timu ambazo zinatokea jijini Mwanza pale, ikashuka kuja First League. Ilivyotoka iko First League inamaanisha wachezaji wanaweza kubadilika, makocha wanaweza kubadilika, lakini wanapoenda kucheza na Yanga at least wao wana lile joto la kuona na baadhi ya mechi ambazo wamezicheza, licha ya kwamba hivyo ni vitu viwili tofauti. Quality ya wachezaji wanaocheza daraja la pili huwezi kufananisha na wachezaji ambao wanacheza kwenye high level ya Premier League na international games kama ambavyo Yanga wamekuwa nao. Kwa hiyo ni mchezo mwingine ambao taswira yake ya moja kwa moja Yanga unampa nafasi kwa kiwango kikubwa, alafu unaacha ule muda wa stori za Daudi na Goliati.
Haya bana, ngoja tusubiri maana weekend hii nadhani inayokuja ndio tutashuhudia michezo hiyo, sio?
Yes, ni Jumamosi na Jumapili.
Naam, shukrani sana James, na muda huu tunaweka nukta hapo. Mimi na James tunakwenda mapumziko kidogo, tutarejea. Huu ni Mshike Mshike, siache kufuatilia. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike na hapa tupo kwa ajili ya kujuza yaliyojiri kwenye michezo na burudani, na muda huu tuangazie yepi ambayo yamejiri kwenye anga za kimataifa. Na kubwa huko ni kuhusiana na klabu ya Borussia Dortmund ya Ujerumani ambayo imemfuta kazi kocha wake Nuri Sahin baada ya kupoteza kwa kipigo cha magoli 2-1 dhidi ya Bologna kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa msimu wa mwaka 2024-25 kwenye mchezo uliochezwa Januari 22. Sahin mwenye umri wa miaka takriban 36 alichukua mikoba ya ukufunzi ama mkufunzi Edin Terzic baada ya fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya Real Madrid ya Hispania Juni mwaka 2024. Kocha Nuri Sahin amekuwa na matokeo mabaya baada ya kupoteza kwenye michezo minne mfululizo kwenye mashindano yote huku akishinda kwenye mchezo mmoja kwenye michezo takriban 9. Mkataba wake na Borussia Dortmund Nuri Sahin ulikuwa unamalizika mwaka 2027 huku tayari miamba hiyo ya Signal Iduna Park ikisema itatangaza mbadala wa Sahin kabla ya mchezo wa ligi kuu ya Ujerumani yani Bundesliga dhidi ya Werder Bremen Jumamosi Januari 25 mwaka huu 2025. Baada ya kulitazama hilo na mwenendo mbaya wa kocha huyo kunako Bundesliga, muda huu niungane pia kwa mara nyingine na James Samuel tuzungumze naye kuhusiana na hilo. Hizi ni takwimu zake James, na mwamba kibarua kimeota nyasi. Vipi, hatoshi?
Borussia Dortmund ambayo imewahi kutoa makocha wakubwa kama Jurgen Klopp, Thomas Tuchel, inakuwa ni kidogo ni kitu kigumu kukubaliana na kile ambacho Nuri Sahin alikuwa anawapa in terms of number. Ni mchezaji ambaye mzaliwa wa Ujerumani, lakini timu ya taifa amechezea Uturuki kwa sababu ana asili ya huko, lakini umri wake miaka 36 tu. Amezaliwa 1988. Inawezekana hakuwa na joto kubwa sana kwenye wakati huo wa kuwa kama kocha, lakini kwenye wakati wa kuwa kama mchezaji ana historia yake kwenye viunga hivyo vya Dortmund. Antalyaspor ndio timu ambayo alianzia karia yake kabla ya kuchukuliwa kuwa msaidizi wa Terzic, yeye pamoja na Steven Benda.
Yeah.
Hairidhishi kwa nafasi ambayo anaitaka, si kwenye ligi ya ndani, hata UEFA. Unaona mambo hayaendei vizuri. Ni timu ambayo inaweza isispend kwa kiwango kikubwa, lakini jicho la scouts wake huwa linaleta kikosi imara na bora. Nyakati zote wamekuwa wakizungumzwa barani Ulaya kwamba ni miongoni mwa watu ambao wana uwezo wa kudevelop vipaji na kuwakuza watu toka zama za Robert Lewandowski, zama za Shinji Kagawa, Steven Benda mwenyewe, Sebastian Kehl, wakina Jacob Błaszczykowski, mpaka yeye mwenyewe Nuri Sahin alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao walikuwa wanaangaliwa, wakina Emre Can.
Erling Haaland.
Lakini sasa hiyo mkusanyiko wa wachezaji wazuri na coaching ni vitu viwili ambavyo vinaonekana kwenda separate. Malengo ya timu hayaonekani kuwa hivi. Wamekuwa wakifungwa week in week out kwenye ligi, lakini wanatoka kwenye michuano ya kimataifa ambapo msimu wa mwaka jana walifika mpaka fainali wakati wa Terzic, lakini haionekani kama wana hizo dalili kwa safari hii. Kwa hiyo mapema kabisa wametazama wakaona hiki kitu kinaonekana kuwa kama kikombe au ni mzigo mzito kwa Nuri Sahin. Kwa sababu angalia hata hii picha inakupa idadi ya watu ambao alikuwa nao hapo, aina ya watu ambao yuko nao hapo. Kwa hiyo mwenendo mbaya umesababisha viongozi waone kwamba Nuri Sahin hatoshi, na miongoni mwa watu ambao wanatajwa kwenda kuvaa vile viatu vyake anatajwa Erik ten Hag, kocha wa zamani wa Ajax Amsterdam, lakini vile vile amefundisha Manchester United, na wiki mbili zilizopita alikuwepo uwanjani Signal Iduna Park akitazama mchezo wa Dortmund dhidi, ilikuwa ni dhidi ya Bayer Leverkusen nadhani.
Sio. Kwa watu wame connect dots.
Ya sasa unatoka Holland kwa ajili ya kwenda kuangalia tu mechi. Wakawa wanahisi kwamba yuko kwenye mazungumzo na anaweza akaenda kupewa hiyo nafasi, na alionekana kabla hawajaamua kumuondoa Nuri Sahin.
Muondoa.
Nuri Sahin mpaka mchezo wa jana yeye ndio alikuwa anafanya. Walivyopoteza leo ndo taarifa hizi zinatoka, lakini ETH alikuwepo kwenye wiki mbili kabla. Kwa hiyo walishaona dalili za kuto kwenda mbali na Nuri Sahin na walikuwa tayari wanaandaa. So tunasubiri tu taarifa rasmi ya kujua nani ambaye anaenda kuvaa kiatu cha Nuri Sahin.
Tuone kama watamtangaza. Bana, shukrani sana James. Na wanasema coaches are hired to be fired. Shukrani.
Asante sana.
Naam, James Samuel huyo nilikuwa nazungumza naye na ametuarifu japo kwa uchache tu kuhusiana na mambo yalivyo. Muda huu tuendelee kuangazia makubwa tulionayo hii leo. Nyota Marekani Naomi Girma ataweka rekodi ya kuwa mchezaji ghali kwenye usajili wa soka la wanawake duniani baada ya kukubali kujiunga na klabu ya Chelsea ya Uingereza akitokea San Diego Wave ya Marekani. Uhamisho wa Girma mwenye umri wa miaka 24 utagharimu kiasi cha pauni 900,000 sawa na shilingi bilioni 2.8 za fedha za Kitanzania na kuvunja rekodi ya Mzambia Rachel Kundananji ya pound 685,000 ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 2.1 za Kitanzania kwa fedha za hapa kwetu. Na hii ilikuwa ni kwenda Bay FC Februari mwaka 2024. Mlinzi Naomi Girma alishinda tuzo ya mchezaji bora wa kike wa Marekani sambamba na kushinda medali ya dhahabu ya michezo ya Olimpiki ya Paris kule Ufaransa mwaka 2024, huku anajiunga na Chelsea ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya wanawake England maarufu kama Women's Super League, ambayo michezo yake inarushwa pia mbashara kupitia kisimbuzi cha Azam TV. Unaweza ukapata wasaa wa kumfuatilia huko kwa sababu michezo hiyo huwa inarushwa kwenye kisimbuzi hicho. Muda huu tutazame mpira wa kikapu sasa, ambako nyota Mserbia Nikola Jovic amesema anajivunia kucheza kwa kiwango cha juu kwenye maisha yake ya mpira wa kikapu baada ya kuiongoza Denver Nuggets kupata ushindi wa vikapu 144 dhidi ya 109 kwenye mchezo dhidi ya Philadelphia 76ers kwenye mchezo wa ligi ya mpira wa kikapu Marekani, yani NBA, uliochezwa katika uwanja wa Ball Arena nchini Marekani. Jovic mwenye umri wa miaka 29 alifunga triple double yake ya 4 mfululizo na kufunga vikapu 27 pamoja na kuchukua rebound 13, ikiwa ni pamoja na kutoa pasi saidizi za mabao mara 10, huku ikiwa ni triple double yake ya 13 ndani ya msimu huu. Denver Nuggets inashika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa kanda ama ukanda wa magharibi, huku Philadelphia 76ers ikiwa inashika nafasi ya 11 kwenye ukanda wa mashariki ndani ya NBA. Mwisho wa mshike mshike hii leo, lakini hayo ni machache kati ya mengi ambayo tumekujuza leo. Miongoni mwao ilikuwa ni pamoja na haya. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Ismail Aden Rage amesema wekundu wa Msimbazi Simba wana nafasi kubwa ya kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Na Azam FC imesema itauanza mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa tahadhari kubwa. Na klabu ya Borussia Dortmund yamtimua kocha Nuri Sahin kutokana na performance mbaya ya kikosi hicho. Mwisho wa mshike mshike hii leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses. Kesho nayo ni siku na tutakutana hapa, usiondoke.